Mo, jana baada ya tukio ya Young African kushindwa kupata tiketi ya kufuzu robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, hii leo mnashuka uwanjani dhidi ya CS Constantine, ni kwenda kuzisaka alama tatu ambazo zitawafanya kwenda kuongoza kundi A. Kwa hiyo leo unazungumza nini tukio kama hili?
Ni tukio kubwa na nadhani nilikwambia wiki iliyopita, ilikuwa siku ya Jumatatu, wakati tunafanya mahojiano mimi na wewe nikakwambia bana, Yanga hawezi kwenda hatua ya robo finali. Si nilikwambia? Ukawa unabisha sana, ukawa unauliza maswali yako ya kimtego na urudia Yanga hii, kaambia hiyo hiyo. Robo finali haendi. Na wao yes, umeona robo finali wameshinda kwenda. Kwa kauli yangu imeaishi yale ambayo nimeyazungumza. Yanga ukiangalia msimu huu walikuwa hana ubora wowote isipokuwa nyinyi waandishi wa habari ndio mmewapa huo ubora. Yaani waandishi wa habari wanavyozungumzia Yanga, unaweza kufikiri Madrid fulani ni timu ambayo ina UEFA Champions League mara 15. Sio kumbe ni timu ya kawaida sana Yanga Africa. Ndio maana Tabora anakuja ananyonya zake asali bao tatu anaondoka. Sio vizuri. Azam anakuja anashinda anaondoka. Ni timu ya kawaida sana. Kwa hiyo Al Hilal ndio maana anakuja apiga bao mbili pia kwa Mkapa anashinda anaondoka. Kwa hiyo mkaanza kuizodoa Simba kwamba Simba msimu huu ni unga unga mwana, kwamba imesajili wachezaji wapya, bado anajitafuta, haiwezi kufika mbali. Lakini mwisho wa siku hiyo timu ambayo nyewe mmeipa, mlipigia upatu mkubwa imeferi. Simba bado tupo, tunaendelea kudumu na tumefanikiwa kwenda kwenye hatua ya robo finali. Leo tuko hapa Mwembe Yanga Temeke kwa kazi moja tu, kukutana na wana Simba, kubadilishana mawazo namna gani tutaishi. Tuna discuss maisha ya nusu finali kwa sababu robo si tumeshaingia. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni siku kwenda nusu finali. Kwa hiyo leo tumekutana na Simba wa Temeke, Mwembe Yanga, Mikoroshini, Buza kwa Rurenge, kwa Mparange, kwa Mama Kibonge, Jetirumo, Mbagala, Keko, Chang'ombe, wote wako hapa kwa ajili ya kuona game kwenye eneo moja, kwenye big screen hapa, kwa udhamini mkubwa wa bosi Mo Dewji na vinywaji vyake vya Mokora ndio vimewezesha uwepo wa jambo hili. Kwa hiyo mbali na kupewa adhabu ambayo tunaendelea kuitumikia ya kukosekana kwenye mchezo leo, lakini kwa kupewa adhabu ya kutoa dola 40,000 ambayo sana milioni 100, mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo ameendelea kutushika mkono na ameendelea kuwa na mapenzi ya dhati na hichi klabu. Wana Simba wenzangu, mashabiki na wanachama, tumuombee maisha marefu sana kwa Mwenyezi Mungu. Huyu kiumbe anaitwa Mohamed Gulami Dewji Mo, aendelee Mwenyezi Mungu kumpa umri mrefu, ambariki na aendelee kuwepo katika klabu yetu ili aendelee kutushika mkono na kuifanya Simba iweze kuwa timu hatari. Leo tunaona wachezaji bora Afrika ambao tulikuwa tunawasikia kwingineko, leo tunaona wanasajiliwa na Simba kwa sababu ya uwekezaji wa Mohamed Dewji Mo. Chini ya uwekezaji wa Mohamed Dewji Mo ndio Simba imefika robo finali ya CAF Champions League mara 4 mfululizo. Imeingia robo finali ya CAF Confederation Cup kombe la shirikisho mara 3. Maana yake ndio inakuwa timu ya kwanza kwenye ukanda wa CECAFA kuingia robo finali kwenye mashindano ya CAF mara 7 mfululizo. Unanielewa? Mara 7 mfululizo. Kwa hiyo kimsingi tumheshimu sana Mohamed Dewji Mo, tumuunge mkono, tumsapoti na tumuombee maisha marefu aendelee kuwepo ndani ya klabu ya Simba. Mwanadamu au kiumbe pekee ambaye anatufanya mimi Dr. Mohamed Hamis na wenzangu kutembea kifua mbele baada ya Simba kuwa tishio barani Afrika. Leo tumekuwa timu namba 6 barani Afrika kwa ubora, si kwa sababu ya ujanja wetu, ni kwa sababu ya uwepo wa huyu mwenyekiti wa bodi na rais wa heshima pamoja na mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba na mwanachama kindakindaki na mshabiki wa klabu ya Simba Mohamed Gulami Dewji Mo. Hivi ndio huyu?
Safi. Bidhaa zake hizi hapa, angalia hapo, soma hapo.
Huyu ndio Mo Dewji. Ana Mo Finance, ana Mo Boxer, ana kila kitu.
Mo, pengine
Huyu ndio tajiri Mo Dewji. Tumuunge mkono na Simba wote.
inakuwa ni mara ya kwanza kucheza bila mashabiki ndani ya kiwanja cha Benjamin Mkapa, na hii leo nyie kama mashabiki mko hapa viwanja vya Mwembe Yanga, inakuwa ni funzo kwenu kiasi gani?
Kwanza nitoe rai kwa mashabiki wenzangu wa klabu ya Simba wasinini. Wasijiingize kwenye matukio ya kihalifu, matukio ya kufanya vurugu viwanjani, michezoni, kwenye klabu chochote, maeneo popote, iwe ni mechi za kimataifa au mechi za ndani. Ili tuweze kujiepusha kukwepana na ajabu hizi. Umeelewa vizuri? Kingine, adhabu hii tumeipokea kwa mikono miwili, lakini hatukustahili kupewa hii adhabu kwa sababu tulifanya makosa sio sisi. Hilo tunawaachia wao CAF waliotathmini. Kikubwa ni kwamba tumeshukuru wametupa adhabu, tumejifunza, na nitoe rai kwa mashabiki wenzangu wa klabu ya Simba wasifanye vurugu, wasifanye fujo kwenye mazingira yoyote, na tukaporejea uwanjani basi wawe ni sehemu ya Kutuliza amani na kuwa walinzi wa amani kwenye michezo ili kufanya mpira wa miguu kuwa sehemu salama. Tangu Simba imeanzishwa mwaka 1936 na sasa ndio mara ya kwanza tumepewa adhabu ya namna hii. Simba hatujawahi kupewa adhabu hii ya kufungiwa michezo. Tulikuwa tunaona tu National Ahli wakipewa hivyo, Wydad Casablanca, Zamalek, Raja Casablanca, timu zinginezo, lakini kwa sisi klabu ya Simba tulikuwa tuna experience, ndio ilikuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tumejifunza pakubwa sana. Kwa hiyo tunawaambia CAF haturudia na hii hadhia haitojitokeza tena. Tutakuwa mawakala wazuri wa amani na walinzi wazuri wa amani michezoni na maeneo yote ya michezo ambayo tutakuwa.
Tangu umefika hapa kwa namna ambavyo ameratibu jambo hili unalionaje?
Jambo ni kubwa sana. Unaona mashine jukwaa linapanda pale inasimama, waratibu wanaendelea kufanya kazi, kamati ya maandalizi iko kazini, inaendelea kuweka mazingira safi, viti vimewekwa katikati pale. Dr. Mohamed Hamis atakuwa safu ya mbele kabisa pale, nikisubiria kuona mechi live kwa big screen chini ya udhamini wa Mo Dewji wa Mo Cola, bidhaa ambayo inazalishwa na kampuni ya Mohamed Dewji Enterprises. Lakini tumshukuru Fatuma Dewji, mkurugenzi wa masoko wa MTL, ambaye ameweza kushawishi kampuni yake kuidhamini Simba kwa mashindano ya kimataifa. Unanielewa?
Baada ya tukio la jana, pengine hii leo mashabiki wa Yanga wanakaribisha kuja kushuhudia kile ambacho kinaonekana hapa, ama na nyinyi mtawafukuza kama ambavyo walifanya nyinyi?
Sisi wa Simba ni watu waungwana sana. Sisi tunawakaribisha tena. Mimi nitawapa kiti cha mbele kabisa, safu ya mbele kabisa pale.
Safu ya mbele kabisa.
Watakaa waje, wanakaribishwa wanachama wa Yanga walioko maeneo ya Mwembe Yanga hapa, Mikoroshini, Keko Magurumbasi, waliopo huko Keko Toroli, waliopo hapa Buza kwa Ulenge kwa Mparangi, wanakaribishwa. Sisi ni waungwana sana, sio kama wao ambao hawajui misingi ya utani wa jadi, sio kama wao ambao hawajui weledi na hawajui utawala wa sheria. Unajua kuna wageni wengi wamevamia mpira wa miguu ambao wametoka huko walikokuwa, wamevamia mpira wa miguu, ndio hao ambao wanaleta tafrani na tension na sintofahamu kwenye hii industry ambayo inapendwa sana barani Afrika na duniani kwa jumla.
Dokta, matokeo ya jana wachezaji wetu wameyaona kilichotokea pale uwanjani, na ninyi leo mnakwenda kuhitimisha gemu yenu hii, lakini ninyi malengo yenu ni kuongoza kundi. Inawezekana klipu hii itapanda kabla ya mechi haijaanza. Wewe kama mwanachama na mshabiki kindakindaki wa Simba, message gani ambayo unaipeleka kwa wachezaji wetu?
Kwanza tunashinda mchezo wa leo na inshallah saa 12 kamili Simba atakuwa anaongoza ligi, atakuwa anaongoza grupu kundi A kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kundi ambalo yupo na Constantine CX Fashion pamoja na Bravo. Simba atakuwa anaongoza pale juu. Kalili hii clip. Tunashinda leo mchezo na Simba nakaa kileleni. Tunashinda. Lakini pili nitoe rai au wito kwa wachezaji wetu wa klabu ya Simba ambao ndio wanajeshi wetu, ambao ndio wamekuwa wakitupigania wakitoka wakivuja jasho usiku na mchana kwa ajili ya mafanikio ya klabu ya Simba, ambao ndio tunawategemea leo watoke kimasomaso. Furaha jana tunaipata iendelee, ina mwendelezo wa leo. Wapambane kwa jasho na damu leo kama vile hawajawahi kucheza mechi yote ile katika maisha yao. Wapambane azifu kama hawatocheza tena mpira kwenye maisha yao. Wapambane leo kama fainali ili watupe heshima na iwe faraja ya sisi kufungiwa kwetu kuingia uwanjani. Kelele zetu za hapa zitawafikia Benjamin Mkapa. Hapa na Benjamin Mkapa sio mbali. Unanielewa? Haifiki hata kilomita kufika Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuna imani Shabalala, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Shema Unifondo, Shomari Kapombe, Musa Pimpili Kamara, Leonel Ateba, Jean Charles Ahoua na wachezaji wengine. Kelele ambazo tutapiga hapa zitakuwa ni message kwao kwamba kuna viumbe viko nje ya hapa vinatamani tufanye jambo kwa ajili yao ili iwe faraja kwa fariji kwa hii adhabu wameipata.
Kile ambacho mmekiona mara sita mfululizo mmechokifanya nyie Simba Sports Club kwenye mashindano ya CAF na hichi ambacho anakionyesha Young Africans ni dhahiri shahiri kwamba kinaonyesha kuna ugumu kiasi gani na nyie mmefanya kazi ngumu kiasi gani kuonesha kwamba haya mashindano nyie mmeshaanza kuyamudu.
Awao sisi watutungiaga jina la mwaka robo bila kujua kwamba mafanikio ni progress. Unanielewa? Mafanikio hayajagi tu. Usione matajiri wamefika hapo waliko. Walihaso sana, utajiri, hata mimi nitakuwa tajiri. Kila mmoja anaweza kufanikiwa, lakini mafanikio, kwa nini kila mmoja afanikiwe? Kwa sababu mafanikio yanahitaji muendelezo chanya. Yanga wakabeza mafanikio yetu na wakatuita mwaka robo. Oh, wenyewe mwaka robo, haya. Wao wameingia robo ngapi? Robo moja chali. Unaelewa? Kwa hiyo waiheshimu klabu ya Simba inapofika robo finali. Huku ni kwa wakubwa nyinyi. Huku ni kwa wakubwa.
Watoto wadogo hawakai huku. Watoto wadogo hawana nafasi ya kuishi huku. Maisha ya robo finali, maisha ya wakubwa wewe. Hawa Yanga wajifunze. Wajifunze kwa Simba. Unaelewa? Kwa zile kebehi zao zimewaponza. Kwa haya ambao wanaendelea, kebehi zao zimefanya zimewaponza. Kwa hiyo tumeendeleza ubabe na tumeonyesha sisi ndio role model wa soka Tanzania. Na angalia, anzia pale hivi ni Guba wa Jemi ile pembe ya juu ya Afrika ni Guba wa Jemi. Kuna Guba wa Jemi juu kule. Shuka Sudani, kuitoa Al Hilal Omdurman ambayo Sudani Kaskazini. Shuka Sudani Kusini, Somalia, nenda Kenya, Uganda, nenda Burundi, nenda Rwanda. Timu pekee iliyobakia kuna ukanda huu wa CECAFA ni mwanaume huyu mwenye bendera nyekundu, Simba Sports Club peke yake. Mwanaume mmoja kuna ukanda wa CECAFA, mwanaume huyu ndo kabaki mpaka dakika hii.
Mmoja.
Nenda mpaka Kongo kote huko, kabaki mwanaume huyu. Sio kazi ndogo
Na hizo mbio haziishi robo finali.
kaka, nimekwambia Black. Black ni finali. Mwaka huu ndio mwaka wa maajabu, mwaka ambao Simba achukua kombe la kafu
Na dokta, hii inachangizwa na kauli mbiu ya ubaya ubwela.
kabisa kabisa. Na sisi tunamwambia Rais Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kuapishwa kuwa rais wa awamu nyingine, awamu ya saba, unaona vizuri, baada ya kuapishwa kuwa rais wa awamu nyingine mwezi wa 10, hili kombe itakuwa limeshakaa Ikulu kwa miezi 4. Yaani tangu mwezi wa 6 itakuwa limeshakaa 4 kama kivutio cha watalii kuja Tanzania.
Hapo Yanga Afrika yuko wapi? Hapo Yanga Afrika anakuwa wapi?
Si huko huko acheza shirikisho la CRDB Federation Cup.
Lakini Mo, uogopi kwamba Yanga nguvu kubwa sasa wanahamisha kwenye ligi?
Ni mwokope nini? Ameshindwa kumwokopa Mwarabu, huyu Mwarabu mchekea huyu ambaye hata afya hana, ni mwokope mimi? Wewe. Mimi mwokope kwa lipi?
Ah, bali kushukuru sana.
Kila.
Asante.
UBA TV, excellence is our signature.